Anas bin Sirin, imepokewa kwa Anas bin Sirin qala istaqbalna Anasan hina qadima min ash-Sham, tulikuwa na kufanya istikbali kumpokea Anas ibn Malik. Huyu ni sahabu jalil, kama tulivyoeleza nyuma kwamba mamake alimtukua Anas kumpelekea Mtume, kumwambia sina zawadi za kukupa ya Rasulullah. Kila mtu ampelekea zawadi akuja kutoka Maka. Akamwambia mimi nakupa huyu. Akamwambia hiyo ndio zawadi kubwa. Mtume akampokea, ndio mtoto alomlea Mtume, kuonesha kwamba katika jambo zuri ni kulea watoto, na Mtume amelea watoto wote, lakini yule ilikuwa ni hasan, aliketi nyumbani kwake haswa Anas bin Malik. Sasa huyu Anas bin Sirin ni tabi'i, ni walokuja baada masahaba. Kuna masahaba, kisha kuna tabi', kuna tabi'i tabi'. Hawa ndio salaf, waitwa salaf, huwa ni miaka 300 baada ya Mtume kufa. Basi alikwenda Sham huyu, watu wakatoka kwenda kumpokea, na hii ni sunna, na hii ndivyo takanavyo. Akija kiongozi, akija mtu, idha atakum karimu qaumun faakrimu, mkiwa na kiongozi wenu lazima mutoke mwende mkampokee. Yeye yule anayekuja kwenda akipokewa, na yeye yule aliyekuja, ikiwa kuna kiongozi mkubwa zaidi yake yeye, huenda yeye kwenda kumpokea, kwenda kumwangalia. Said Ahmad bin Sumait alipokuja hapa, watu walikwenda kumpokea, lakini yeye alikwenda kwa Sheikh al-Islami. Yeye ni mgeni, lakini alikwenda kwa Sheikh al-Islami kwa sababu Sheikh al-Islami ni mkubwa wake kwa elimu, kwa kizazi na kila kitu, akenda ihtiraman. Kwa hivyo hii ni sunna wakifanya matabe masahaba na matabe. Hata Saidina Bilal alikuwa baada ya kufa Mtume hakuweza kukaa Madina, alikwenda zake Bahrain. Baada ya muda akamuota Mtume, akamwambia Rasul, akamwambia ya Bilal, umetugura. Asubuhi alfajiri akaenda msikitini, akamwambia jamaa, mimi siwezi kukaa, namuota Mtume ananiambia kadha kadha. Akatoka akenda, alikuwa hawezi tena kukaa pale Madina kuiona ile kaburi ya Mtume. Akatoka Bilal akenda, akifika Madina, ilitoka Madina yote, manake kubari sahaba wote walitoka kwenda kumpokea Bilal. Istikbali ni kitu ambacho kwamba wakifanya masahaba. Alipofika Bilali pale, akenda kaburini kwa Mtume, akagaagaa kwenye ile kaburi, kugaagaa kama paka vile anavyo, na huku aisoma walau annahum idhalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Walau annahum idhalamu anfusahum, lau hao ili masahaba au Waislamu idhalamu anfusahum, wakajidhulumu nafsi zao, wakafanya maasia, ndo kujidhulumu nafsi zao. Jauka, wakakuilia wewe Mtume, hawakunijia mimi Mungu. Jauka, wakakuilia wewe Mtume, Fastaghfirullah, wewe ukawatakia maghfira kwa Mwenyezi Mungu, lakini na wewe wastaghfara lahum rasul, wakataka maghfira kwako wewe, basi la wajadullaha tawwaban rahima, watampata Mungu yuko karibu sana kuwarehemu watu wao. Alikisoma aya hii, ndio salaf wasema ukimzuru Mtume baada ya kumtolea salamu uisome aya hii kama Sayyidina Bilal alivyosoma. Jamaa kwamba Bilal atuadhinia, kama mimi siwezi kuadhini, haiwezekana. Kamba haiwezekana. Bilal akamrishwa na kina Sayyidina Al-Hasan na Hussein, akapanda juu akaadhini. Aliposema Allahu akbar, Allahu akbar, mji mzima ulitetemeka. Ile ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mji mzima ukatoka ukaja msikitini. Ikisema ile ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alilia Bilali na watu wote Madina wakalia, kuikumbuka ile vile Mtume alivyokuwa akipenda sauti ya Bilali. Akisema Bilal akiwa wakati wa kuadhini, Mtume alimwambia Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha ya Bilal. Sasa hapa hadithi hii yatufundisha ile istikbali, kumkongowea yule mgeni, ni katika fawaidi ya hadithi hii na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istaqbalna Anasan hina kadima min ash-Sham, alipotoka Sham. Falaqinahu biaini tamri, tukampokea katika aini ile mahali kutolewa mashamba ya tende pale. Faraaituhu, tukamuona Bilal, Anas yusalli ala himarin, yuwaswali juu ya yule punda. Wa wajhuhu, na uso wake, min dhil janib, uko yani an yasari alqibla, amekipa kibla mgongo. Fakultu, wakamwambia, nkamwambia, raaitu tusalli lighairi alqibla, twakuona wewe hukuswali kuelekea kibla. Faqala, akawambia, laula anni raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yafaluhu, lau si kwamba mimi sikumwona Mtume akifanya namna hii, ma faaltuhu, singefanya. Sasa tuiangalie hadithi hii. Kipande cha kwanza ni istikbali ambacho tumekielezea. Kipande cha pili, walimuona yuwasali ala himari, mtu ambaye kwamba ni msomi, mtu ambaye ni mtukufu namna ile, ukimuona akifanya kitu huwa nyinyi ni lazima mumuulize, mtapata faida kubwa. Na masahaba ndivyo walivyokuwa wakimuona Mtume. Hata Mtume safari moja Mtume aliingia msikitini akamwambia, uhdhuril mimbar, leteni mimbar. Zamani alikuwa hakuna ile mimbar iliyoko, kaletwa kigogo akasimama, mimbar ikaletwa, akapanda ya kwanza, akasema cha pili na cha tatu. Sasa Muadh bin Jabal akamwambia Rasulullah, hatuja kuona kitu, umefanya kitu ambacho kwamba hujafanya siku zote. Ukapanda kitaraja cha kwanza ukasema amin, cha pili amin, cha tatu amin.